Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanumakkina lahum fil ard wanuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Firaun naye inasemekana aliota ndoto kwamba atazaliwa mtu katika bana wa Israeli. Aliota ndoto unatoka moto mkubwa kutoka Kanaan kwa wana wa Israeli unakuja kuangamiza Misri. Alipoamka kuwazungumzia makuhani wake ndoto hii, wanamwambia bwana mkubwa, hiyo ndoto inaashiria atatoka mtu, atazaliwa, bado hajazaliwa, atazaliwa katika hawa tunaowatesa hivi sasa hawa, atazaliwa mtu na huyo ndo atakuja kupindua utawala wako. Hivyo hivyo mwanamke mwanamme anaambia mwanamme. Hapo ndipo ilipoanza oda ya kuchinja kila kinachozaliwa katika Bani Israeli, kwa sababu aliambiwa hawajazaliwa bado. Na Mwenyezi Mungu anawakumbusha haya Bani Israeli katika kitabu chake kitukufu, kumbukeni idh anjainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum. Kumbukeni ilivyokuwa watoto wenu wa kiume wote walikuwa wanachinjwa nyinyi na wanaachwa watoto wa kike. Firauni akachinja, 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 kwa maana kuchinja. Kila mwanamke mjamzito lazima ajulikane serikalini, lazima, na siku zake za kujifungua ajulikane. Shakufika mwezi wa 9 anawekwa pahala maalum, utajifungulia hapa. Wanachinjwa, wanachinjwa, wanachinjwa mpaka ilifika wakati washauri wa Firauni ndio wanamwambia mzee, miaka inasogea, we unachinja watoto wa kiume, maana yake taifa la hawa wanabakia wanawake tu, kila siku wazaliwa wanawake tu, wanawake ndio wanakuwa, wanaume hawawi. Sasa hawa vijana tunaowatuma sasa hivi watazeeka, watakwisha, baadaye itakuwa hakuna vijana wa kiume wa kuwatuma sisi, vijana jike mitupu, tutafanyeje? Kwa hivyo shauri letu, chinja mwaka mmoja, mwaka mmoja acha, chinja mwaka mmoja, mwaka mmoja acha. Bwana Mwenyezi Mungu akitaka kuleta lake, rai inabadilika sasa ya kuchinja. Musa alayhi salatu wasalam anazaliwa mwaka ambao watu hawachinjwi. Haya, Musa ndio kashazaliwa. Musa anazaliwa katika mwaka ambao watu wanachinjwa. Harun anazaliwa mwaka ambao watu hawachinjwi. Musa na Harun ni ndugu, mama mmoja, baba mbalimbali. Musa anazaliwa katika mwaka ambao watu wanachinjwa, ule mwaka wa kuchinja ule. Sasa mama yake wakati anataka kujifungua, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba alikuwa anaogopa sana kwamba nikijifungua mtoto wangu atakuja kuchinjwa. Allah anasema wa auhaina ila ummi Musa an ardhihi, tukamfunulia wahi, wahi wa ilham. Ilham ni kama masemezo fulani Mwenyezi Mungu anamsemesha kiumbe wake anapokuwa katika utata fulani hivi, anaona kama kuna jambo la mjia hivi, lamwambia fanya hivi, fanya hivi. Naam, mtu anafanya. Kisha sisi Waswahili tunakuja kusema kuna msemo anatumia, du, kama Mungu vo. Yaani nilikuwa mmekaa pale mimi, lakini kama Mungu nikaondoka. Kama Mungu vipi we? Nani kama Mungu? Hakuna msemo kama Mungu. Lakini hiyo ni kama ilhamu inakuja fulani hivi, kama kwamba hebu ondoka hapa, lataka kutokea jambo. Sasa huu msemo wa kama Mungu ufe. Kama Mungu hamna. Allah ni Allah peke yake. Wewe ni binadamu, ni binadamu tu. Ile tukio lilokutokezea wewe sio kama Mungu. Bas Mwenyezi Mungu anasema na mama yake Musa kwa ilham, anamwambia an ardhiihi, mama mnyonyeshe mwanao, usiwe na wasiwasi. Fa idha khifti alayhi, wamuue mbele ya macho yako, fa alqihi fil yammi, nenda kamweke mtoto katika River Nile. Wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala usihuzunike. Inna radduhu ilayki, sisi tutamrudisha kwako mwanao. Hapa hapa utashuhudia, utamlea mwenyewe. Hivi sasa tunataka kupitisha mambo hapa, watakaokuja baadaye wajue Mwenyezi Mungu akitaka lake hakuna kabisa wa kulizuia kabisa. Mama yule anamjia mawazo hayo, nimnyonyeshe, nikimnyonyesha itakuwa hivi, au mpaka inamjia fikra bora nikamweke katika ule mto. Kenda kamweka, kamtia katika kapu, kamweka katika mto. Hivyo tu basi, kisha karudi nyumbani kwake. Kisha roho inampiga piga. Basi Nabii Musa kile kikapu kikachukuliwa na mto moja kwa moja mpaka chini ya nyumba ya Firaun. Chini ya nyumba ya Firaun. Faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza mambo haya. Watu wa Firauni wakamuokota Musa katika mto makusudi. Mwenyezi Mungu kampeleka pale. Huyu anaambia utamlea mwenyewe. Kwa nini huyu alelewe maisha ya kichokoraa, maisha ya kufichwa fichwa? Kwa sababu kazaliwa katika mwaka wa kuchinjwa, eti afichwe fichwe maporini kwenye mazizi ya ng'ombe. Atakuwa hata afya haiko vizuri. Huyu utamlea wewe, atakula kuku nyumbani mwako, atakuwa na miguvu ataipatia humu, kisha aje akusumbue mwenyewe.
Naam, ikawa hivyo hivyo. Ulipofika muda kikaokotwa kile kitoto. Allah akaugeuza moyo wa mke wa Firaun Asia, akaujaza mapenzi. Allah ndiyo muqallibal qulub, akaujaza mapenzi ya kukipenda kile kitoto, kakipenda, na inasemekana alikuwa hajazaa mtoto. Basi Firauni akamjia machale, sema sije ikawa huyu ndio huyo ninomtafuta, kanjia mwenyewe nyumbani kwangu kuniwekea mikwala kwamba nishazaliwa nipo, isije ikawa ndio huyo. Yule mwanamke ambia, huyu siye huyu, huyu siye huyu, kile kitoto kizuri, sisi tumfanye huyu kuwa mtoto wetu. Firauni, huyu huyu ndiye huyu. Hivyo akamlea. Maisha yanakwenda, Musa kalelewa mule mule ndani. Firaun, Musa akakutana mitihani kama mtoto, akala makaa ya moto. Kisa ni kirefu, tunakikatakata mpaka tupate kwa nini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, hal ataka hadithu Musa, ishakujia wewe habari ya Musa? Kuna mambo makubwa yamepita huko. Basi Musa alayhi salatu wassalam kama mtoto mdogo, watoto desturi yao wanatambaa, mara wanakula hichi wanakula hichi. Musa alikula makaa ya moto, ikawa anapata tabu kusema, ana kama mathe mathe hivi, yani kama zungumze hivi, hiyo thio hiyo thio, kama hivyo yani, nasema hivyo. Bas Musa kwa ufupi akakua mpaka akawa kijana. Allah subhanahu wa ta'ala akamlea vizuri kabisa katika nyumba ya Firaun. Anajulikana huyu ni mtoto wa ikulu, lakini Musa alikuwa anajua kwamba yeye si katika Wakibti, yeye ni katika wana wa Israeli. Anajua hivyo. Vipi kajua? Alipofika katika nyumba ya Firauni, ni kitoto kichanga ndo kwanza kimezaliwa. Yule mtoto akawa analia sana, na wakakusanywa walezi wote wa mji waje wamnyonyeshe, labda yuko mlezi atakayemkubali. Allah anasema katika Qur'ani, waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tulimharamishia Musa kunyonya ziwa la mwanamke yoyote yoyote, alikuwa hanyonyi, kila akipewa hataki. Sasa katika wanawake waliohudhuria pale kushuhudia, atanyonya anyonyi, atanyonya, alikuwa dada yake Nabii Musa. Dada yake Nabii Musa yakamjia machale, au nikamwambie mama aje na yeye, maki ilitoka oda ofa serikalini, atakayeweza kumnyonyesha mtoto wa Firauni kuna fungu. Mama yake Musa sasa inamjia ofa hiyo, mtoto wake mwenyewe anamnyonyesha ikulu, alafu analipwa. Sasa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa. Kama ilikuwa maisha ya kimaskini, sasa anawatoa katika umaskini kupitia Musa. Anamwambia mama, huyu nitakurudishia ule, usiwe na wasiwasi. Musa analelewa na mama yake mwenyewe. Akaenda akamwambia mama, kuna hivi na hivi na hivi imetokea huko, sasa hebu twende. Naam, kufika pale kupewa ziwa la mama yake, kaling'ang'ania, kanyonya vizuri kabisa. Kwa hivyo yule mwanamke ikawa anamwambia, kuanzia leo wewe ni mfanyakazi hapa ikulu, utamnyonyesha mtoto wa mfalme, yani mtoto wa huyo Firauni. Ndio kitoto chake mwenyewe, kifanya kitoto chake. Kesi imekwisha. Mwenyezi Mungu akitaka lake litakuwa kwa njia ambazo watu hawategemei. Kalelewa pale, kwa hivyo akawa kila akiwa anapata habari kwamba wewe si Mkibti, wewe ni katika wana wa Israeli. Na walikuwa zamani wanajuana kwa mavazi. Wakibti wanavaa mavazi mazuri mazuri, wana wa Israeli wanavaa mavazi ya kitumwa, kwa sababu wao ndio walikuwa wanatumwa kipindi hicho. Siku katika masiku, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake kwamba Musa alayhi salatu wassalam akatoka akaingia katika mitaa, akatoroka katika nyumba akaingia katika mitaa. Alipoingia katika mitaa akakuta Mkibti anamwadhibu ndugu yake katika wana wa Israeli, anamwadhibu, anampiga bure bure. Yule bwana katika wana wa Israeli alipotupa macho hivi akamuona Musa, na kwa kivazi alichovaa akamjua huyu ni ndugu yangu. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, yule bwana akamwomba msaada Musa, akamwambia bwana, ndugu yangu nisaidie, ananipiga huyu bure, ananionea huyu. Musa akenda, ikamjia yule damu nzito kuliko maji, akenda pale. Kwenda bwana Musa kaamua tu ule ugomvi, kuamua tu ugomvi. Bwana hebu mbona mgomvi? Ile kuamua tu, kasukuma jamaa kaanguka chini kafa. Yaani Musa alikuwa na nguvu za ajabu. Yaani kamsukuma tu kaanguka chini kafa. Jamaa huyu kashangaa, huyu mtu vipi? Hivi tu. Haya, kashaua. Na ilikuwa kesi kubwa kwa sababu aliyekufa ni jamaa yake Firaun, na aliyeua ni mtu katika kesi kubwa ilikuwa. Yule kesi hiyo anaijua Musa na huyu bwana peke yake. Nani kaua? Musa akamwambia kimya. Musa akatafuta chochoro kenda, huyu bwana akamwambia. Kesho habari kazagaa katika mtaa, nani kaua hajulikani. Kesho ya pili yake Musa anatoka tena ikulu, anatembea nje, anamkuta bwana yule yule anapigwa tena.
Yule bwana alipomwona Musa akasema, ehe, msaada umekuja. Akamwita tena. Sasa Musa alipoitwa leo kwa mara ya pili, akajiuliza kwa nini wapigwe wewe kila siku? Akatamka maneno Musa alayhi salatu wasalam, innaka laghawiyyun mubin, wewe unaonesha wewe mkorofi wewe. Tena akatumia neno mubin, wewe mkorofi wa wazi kabisa, kwa nini upigwe wewe? Lakini pia damu nzito kuliko maji. Haya, nakuja. Lakini sasa sampuli ya kuja sasa, yule bwana anamuona Musa ashasema wewe mkorofi, ashamwambia maneno, kisha anakuja anakunja na mikono, akasema do, huyu jana kaua mtu kwa kumsukuma tu, akinipiga ngumi mie leo itakuwaje? Na kashanambia mie ndo mkorofi. Yule bwana maskini akatoa maneno, ah, Musa, samahani usije ukanipiga we, jana umeua we. Aya, karibu kila alikuwa anakwenda kumuokoa, lakini akatamka yale maneno, qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bila. Musa ataka kuniua kama ulivyoua jana. Aha, ikavuja ile habari aliyoko pale, akajua kumbe alioua jana Musa. Musa akasema leo hakurudiki nyumbani kwa Firauni, hakurudiki. Musa akatoroka. Ndo sababu Musa anaondoka katika nyumba ya Firauni hiyo. Firauni apelekewa habari, bwana, kumbe alioua ni Musa. Firauni akasema, ha, huyu tumemlea katika nyumba yetu hapa, alafu tena baadaye anaanza kuua watu katika kabila letu, nitafutieni mara moja. Musa akakimbia kwa sababu alijua hachomoki katika kesi hiyo, hachomoki. Alipokimbia akaelekea katika mji unaitwa Madian. Huko katika mji wa Madian ndipo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipofikia. Akafika pahala pakiwa pana kisima, amechoka, akakaa pahala anataka kunywa maji hivi, akaona msongamano mkubwa, akajitenga, akaa pembeni. Kisha unaona ile hali, watu wa mji ule ni watu ambao hawana tabia, ni watu ambao hawajali mwanamke ni nani, mwanamume ni nani. Mija na dume inafika kwenye kisima pale, inanywesha wanyama wao kwa mabavu, wanawake wanatezwa nguvu. Kisha kuna baadhi ya wanaume wakifika pale, wakishakumaliza wao kunywesha kisima, wanakifunika manake, na hicho kisima kikifunuliwa, ile funiko lake ni nzito mpaka waje wafunue wanaume walishike 9 10. Sasa wanawake ambao watakuwa wanataka kutumia maji ya kisima na hawawezi kulifunua lile funiko, maana yake waambiwe hivi, kama mnataka tukufunulieni ile funiko, tuelewane. Mnafahamu vizuri? Si mnataka kutumia maji? Tuelewane, sisi tutakuondosheeni ile funiko, lakini tuelewane. Ikawa ni hivyo. Musa alishuhudia kesi kama hizo, maana uhuni uhuni uhuni. Akawaona kuna mabinti wawili wamekaa pembeni wamejitenga hivi, akawaonea huruma, anawaambia nyinyi vipi, mbona hamwendi pale? Asema sisi bwana hatuwezi kwenda pale. Qalata la nusqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Sisi kwanza kwetu hatuna mwanamume wa kuja kutusaidia na hatuwezi kwenda pale mpaka wale waondoke, wanavurugu sana wale watu wale. Ala, basi Musa akaenda pale akawasaidia kuwachotea maji wale wanawake, wakashukuru kweli kweli. Sasa desturi yao ilikuwa hawa watoto wa kike kila siku wanachelewa kurudi nyumbani kwao kwa sababu ya kuteka maji mpaka wamalize wale vurugu lao. Leo wamerudi mapema mpaka baba yao anawauliza imekuwaje? Wanamwambia tumekwenda huko tumekutana na mtu mmoja, kwanza huyo mtu ana nguvu, kanyanyua lile funiko peke yake, funiko ambalo tumezoea sisi lainuliwa na watu 9 10, kanyanyua peke yake Musa alayhi salam, kaeka pembeni hivi, kachota maji mara moja, ashikeni ndeni zenu. Hilo la kwanza. Hi! Mpaka sisi tukashangaa. Halafu ni muaminifu sana. Muaminifu vipi? Wanasema baadhi ya mufassirin, wakati Musa anawakuta wale wanawake, kisha wanatoka wanaelekea kule kisimani, kuelekea kule kisimani, akawasaidia. Siku ile ambayo wanakuja, baba yao wanamhadithia huyu mtu yuko hivi na hivi na hivi. Yule baba mtu akapendezewa na yule bwana, sawa eh? Mmoja katika watoto wa kike anamwambia baba yake, ya abati stajiru, ewe baba muajiri huyu awe kama ni mfanyakazi hapa nyumbani, sawa eh? Muajiri ana nguvu. Kwa sababu gani? Alikuwa yule bwana, wale wanawake Nabii Musa wakati anafuatana nao aliwaambia, nyie kaeni nyuma yangu, msikae mbele yangu. Nahnu qaumun la namshi waraa an-niswa, sisi ni watu ambao hatutembei nyuma ya wanawake. Wanawake wakae nyuma yetu, sisi tuko mbele. Sio mwanamke akaa mbele, sisi tukaa nyuma. Fitna. Wale wanawake wanashangaa, huyu mbona mtu ajabu?
Mijana dume hapa mtaani mihuni ndio inavyotaka hivi. Huyu mbona mtu wa ajabu, katokea wapi huyu? Yaani sifa ya pili wakazidi kumpenda. Kwa hivyo akafika kwa baba yao akamwambia, bwana, huyu mtu ni mzuri, kwanza ni mwaminifu. Mwaminifu, si mtu mwasherati, halafu ni mtu mwenye nguvu, ukimpa kazi ataifanya barabara. Basi yule mzee akamuita Nabii Musa alayhi salatu wasalam nyumbani kwake pale, imekuwaje? Musa akamuelezea kesi, bwana, mimi nimetoka huko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi mpaka nimefika hapa. Basi Musa akamwambia yule bwana, akamwambia basi mimi nitakuajiri hapa, ala an taajurani thamani hijaj, nataka hapa unitumikie uwe mtumwa wangu kwa miaka 10, miaka 8. Fa in atmamta ashran fa min indik, kama utatimiza iwe miaka 10, hiyo ni khiari yako mwenyewe, lakini nitakupa ajira. Musa akafikia hapo, akaanza kuwa mtumishi. Sasa anachunga mbuzi wa huyo mzee. Kutoka kwenye ufalme huko kulelewa maisha ya kiabui abui fulani hivi, sasa anaanza kuchunga mbuzi. Mwenyezi Mungu akitaka lake bwana litakuwa tu, kamtoa kule aje amzoeshe mazingira ya ugumu. Manabii wengi au takriban wote wanasema maulama walipewa kazi ya kuchunga mbuzi. Na ukitaka kujua kwamba kuchunga mbuzi ni kazi, jaribu. Jaribu kuchunga mbuzi. Subhanallah, bora kuku kuliko mbuzi. Mbuzi anasumbua bwana. Mbuzi anasumbua bwana. Tena wanastahili kuonewa huruma sana wachunga mbuzi. Basi hizi kazi huwa wanapewa manabii makusudi, kwa sababu mbuzi alivyo, vile vituko vyake anavyofanya, unaweza kumpiga kabisa, ukampiga. Sasa ukiweza kuvumilia mashaka ya mbuzi, binadamu wakati unawalingania wanakutukana, wanatizama, nyie hamwezi kufanya kama anavyofanya mbuzi. Nyie si mnasema tu mbuzi ndo wakorofi, kitu kama hivyo manake, ili akomae. Akachunga mbuzi pale takriban miaka 10. Musa akaoa pale. Alipooa sasa pale, Allah subhanahu, ilipofika miaka 10 anaacha kazi kwa yule bwana. Bwana, miaka 10 imetimia, naacha kazi. Musa anachukua watu wake, anaondoka pale, anachukua mkewe, anaondoka pale. Wakati anarudi, ndiyo Allah tabaraka wa taala anamuonyesha Musa moto pahala unawaka hivi. Musa anawaambia watu wake, subirini hapa, nende kwenye ule moto, labda kidogo tutapata jambo. Wako njiani msafara. Apafika pale, Allah tabaraka wa taala anazungumza na Musa kupitia sauti inatoka katika moto. Hapo sasa ndiyo hizi aya zinazokuja hapa. Musa alayhi salatu wassalam anaitwa na Mola wake katika mlima wa Sinai, bilwadi almuqaddas tuwa. Hapo ndio hizi hal ataka hadithu Musa, je, imekujia habari ya Nabii Musa? Idh nadahu rabbuhu, pale alipoitwa yeye na Mola wake, bilwadi almuqaddas, katika bonde, katika jangwa lililotakasika au lililotakaswa ambalo linaitwa Tuwa. Hapo sasa ndiyo anaambiwa idhhab ila firauna. Musa alikuwa hana mpango kabisa na Firauni tena, miaka 10 ishapita. Hapo ndo anaambiwa sasa, rudi kule kule, idhhab ila firauna, rudi kwa Firaun, innahu tagha. Firauni sasa kashapetuka mipaka, kashazidi. Sasa hayo inshallah baada ya adhana tutakuja kuzileta tarjama ya hizi aya, kisha nadhani tukija kupata muda tukija kuingia katika tafsiri inshallah adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo Musa alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala anasema hal ataka hadithu Musa. Al-Imam As-Sa'di sasa anasema yaqulu Allah ta'ala linabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kumwambia mtume wake Muhammad, hal ataka hadithu Musa, je, imewahi kukujia wewe hadithi ya Nabii Musa? Wa hadha alistifhamu, na hili suali hili analouliza Allah, an amrin adhimin, suala hili linauliziwa kutokana na jambo moja kubwa sana, mutahaqiqin wuqu'uhu, jambo ambalo imekwisha hakikika kutokea kwake, si kwamba ni visa vya kutungwa tu, labda mtu kakaa kaandika habari ya Musa kenda hapa kapita huku ikawa hivi. La, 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 mutahaqiq wuqu'uhu, kutokea kwake ni matukio ya uhakika. Anasema ai hal ataka hadithuhu, yani ishawahi kukujia kisa chake, habari yake, idh nadahu rabbuhu, pale alipomuita yeye Mola wake, bilwadi almuqaddas, Kwenye bonde au jangwa lililotakaswa ambalo linaitwa Tuwa. Allah anamwambia Musa, njoo Musa, na kufika pale anamwambia fakhla'na alaika, vua viatu Musa, innaka bilwadi almuqaddasi Tuwa, hakika wewe hivi sasa upo katika bonde takatifu, huwezi kukanyaga na viatu, vua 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 viatu vyako. Musa anavua pale viatu, anazungumza na Mola wake tabaraka wa taala kwa kupitia sauti inatoka katika moto, sauti ya Allah jalla jalalu. Anazungumza, Musa anajibu, anazungumza, Musa anajibu, anamwambia vua viatu vyako, hivi sasa upo katika bonde takatifu. Wa huwa almahallu alladhi, na hapo ndipo pahala ambapo kallamahu Allahu fihi, alimsemesha Mwenyezi Mungu katika pahala hapo, akazungumza Nabii Musa. Wamtanna alaihi birrisala, na akamneemesha juu yake kwa kumpa utume. Hapo ndo mara ya kwanza Musa anaambiwa wewe hivi sasa rasmi ni mtume. Wabtaathahu, na akamtuma, yani akampeleka bilwahyi, kwa kumpa wahyi. Wajtabahu, na Allah akamchagua rasmi kuwa ni katika manabii wake. Faqala lahu, akamwambia hal laka aha. Faqala lahu Allah jalla jalaluhu, akamwambia idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni hivi sasa. Innahu tagha, hakika yeye Firauni amekusha petuka mipaka. Ule mpaka wa kibinadamu ule ushatoka sasa hivi kwake, anaingia katika mipaka ya kiungu. Ashawaambia watu huko, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui hasa kama kuna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Atakuja, tutayaona hayo maneno Firauni atakuja kuyasema. Yani ashafanya mipaka, ashapetuka mipaka mikubwa sana. Ai, yani fanhahu an tughyanihi, nenda ukamkataze an tughyanihi, kutokana na huo uovu wake, kupetuka kwake mipaka, wa shirkihi, na shirki anazozifanya, wa isyanihi, na yale na kule kuasi kwake, kule kutenda kwake maovu. Nenda ukamkataze Firauni kutokana na hayo anayoyafanya. Idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika yeye ashapetuka mipaka. Sasa nenda ukamkataze na hali hiyo. Biqaulin layyinin, ukifika huko wende kwa kauli laini, usiende na maneno magumu, maneno ya kibabe, maneno ya matusi, hatakuelewa. Biqaulin layyinin, nenda ukamwambie maneno yaliyokuwa laini, wa khitabin latifin, na mazungumzo yaliyokuwa mepesi kabisa. Ndipo alipomwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firaun, hakika yeye amekwisha petuka mipaka hivi sasa. Katika baadhi ya aya anamwambia faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha, nendeni mkamwambie maneno yaliyokuwa laini, huenda Firaun akakumbuka kwamba yeye ni binadamu, anatoka sasa katika mpaka wa kibinadamu, anaingilia mambo ya kiungu, au yakhsha, au akaingia hofu kidogo kwa Mola wake, maana ile hofu imepotea kabisa kwamba kuna adhabu mbele ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ukifika huko nenda kazungumza naye kwa maneno mawili, maneno laini, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, huenda akapata kukumbuka, au yakhsha, au akaogopa. Faqul lahu, ukifika huko mwambie Firauni, hal laka, waonaje ewe Firauni, ila antazakka, ukijitakasa nafsi yako. Yani waonaje wewe kama utaamua kuacha maovu ukaishi katika maisha ya unyenyekevu, maisha ya utiifu, utapoteza nini wewe? Na swala hili waweza kumuuliza mtu yoyote muovu ambaye anaishi duniani katika mazingira ya kiovu, waonaje kama utaacha kuishi katika system hii ukaitakasa nafsi yako, ukakaa katika taa, ukakaa katika ibada, utapoteza nini wewe? Duniani hugombani na mtu, na akhera unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu salama. Na kama tujalie ukifa huyo Mungu hayupo, umepoteza nini? Duniani ushaisi vizuri, halafu tujalie huko unakokwenda Mungu hayupo. Lakini kama utaendelea kuishi hivi duniani mashaka matupu, kisha ukifa tujalie huyo Mungu yupo, wewe huone kama umejitengezea mazingira ya hatari? Sasa swali linakuja, waonaje kama utajitakasa nafsi yako uishi katika mazingira wanaoishi watu, mazingira ya utiifu, utapoteza nini wewe? Halaka faqul lahu, nenda ukamwambie Firauni, Hal laka, waonaje wewe, ila antazaka, kama ukijitakasa nafsi yako, ai yani hal laka fi khaslatin hamidatin, je, waonaje wewe Firauni ukajiingiza katika mambo yenye kusifiwa, katika mambo mazuri, wa mahmadatin jamila, na ukajiingiza katika sifa nzuri nzuri, ukaishi katika maisha ambayo kila mmoja anayafurahia, yatanafasu fiha ulul albab, maisha ambayo wanashindana katika maisha hayo, katika nafasi hizo kuzipata ulul albab, kila mwenye akili ya kufikiria mbali huwa anapenda aingie katika sifa hizo asifiwe. Waonaje na we Firauni ukaishi katika maisha hayo, ujabari huu ukauacha, ukaishi kama wanavyoishi watu. Wahia, na sifa ambayo ni sifa yenye kusifika ambayo ni mahmada jamila, antuzakia nafsaka, uitakase nafsi yako kutokana na machafu, watuthiraha au watuthiraha min danasi lkufri watughyani, na uitoharishe nafsi yako kutokana na ule uchafu wa ukafiri na uchafu wa maovu na maasi. Isafishe nafsi yako uitoe huko, ila limani wal amali salih, uje sasa kwenye iman na uje kwenye kutenda matendo mema. Waonaje ewe Firaun? Haya ni maneno laini. Jitu kama hili jabari lishaua lishapiga babe, sisi tunasema tulistahiki tumuingilie kwa force kubwa, maneno makali. Allah tabaraka wa taala anawaambia nendeni kasemeni naye kwa maneno laini. Kwa kupitia maneno laini, hata mtu akiwa mgumu vipi, wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya supu, atalainika tu, atalainika tu. Ama ukienda kwa ubabe na yeye mwenyewe anajiona mbabe, anakwambia tuoneshane, wasemaje wewe, watakaje tuingie uwanjani? Lakini ukienda kwa maneno laini, nafsi hata iwe ngumu kiasi gani yaweza kulainika, ikiwa Allah ameiandikia nafsi hiyo ipate uongofu. Bas, hal laka ila an tazakka, waonaje ukijitakasa ukaishi katika tabia nzuri ambazo watu wote wenye akili wanazitafuta tabia hizo, na tabia zenyewe ni kujitakasa nafsi yako kutokana na ukafiri na uovu, na ukaingia katika imani na matendo mema. Wa ahdiyaka, na mimi ni mtume wa Mungu, nitakuongoza wewe. Wewe hapo ulipo huwezi kujua njia ya haki iko wapi. Wa ahdiyaka, mimi nitakuongoza wewe, ila rabbika, kuelekea kwa Mola wako, umjue Mola wako. Na hii ni dalili ya wazi yenye kuonyesha mtu hawezi kumjua Allah jalla jalaluhu mpaka asomeshwe, mpaka afundishwe na yule anayemjua Allah tabaraka wa taala. Imani haiji vivi bure bure mpaka mtu usome iman, mpaka mtu ukae pahala usomeshwe, ufahamishwe. Anamwambia wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, ai yani adulluka alaihi, mimi nitakujuilisha juu ya Mwenyezi Mungu, nikufahamishe Mwenyezi Mungu ni nani. Wa ubayinu laka, na nitakubainishia wewe mawaqia ridhahu, yale maeneo ya kupata radhi za Mungu, ili wewe uridhiwe na Mwenyezi Mungu. Mimi nitakufahamisha, fanya hivi, fanya hivi, kuwa mtiifu. Wa ubayinu laka mawaqia ridhahu, nitakubainishia wewe yale maeneo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Min mawaqi'i sakhtihi, kutokana na maeneo ambayo ya kupata makasiriko ya Mwenyezi Mungu. Yaani nitakubainishia pande zote mbili, hapa na hapa utapata radhi za Mwenyezi Mungu, hapa na hapa utapata makasiriko ya Mwenyezi Mungu. Fatakhsha, nikikubainishia hivyo wewe utapata kuogopa. Na hii ni dalili, atasema hapa al-Imamu Saadi maelezo haya, lakini naleta kabisa, hii ni dalili al-khashya, al-khashya, ile hofu ya hali ya juu ya mtu kumhofia Allah haiji mpaka mtu awe na ilmu ya kumjua Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana Allah anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika wanaomuogopa Allah kwa sifa ya khashya, sifa kubwa alkhashya, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, ni wale wasomi wenye kumjua Allah. Na hii aya yathibitisha hivyo. Kwanza, wa ahadiyaka ila rabbika, ni kuongoze kuelekea kwa Mola wako umjue. Ukishakumjua fatakhsha, utapata kufanyeje? Utapata kumwogopa. Bi maana kwanza upate ilmu umjue, kisha ndiyo ije khashia umuogope. Anasema fatakhsha Allah, utapata kumwogopa Allah idha alimta sirata almustaqima, pindi utakapoijua ile njia iliyonyooka. Lakini matokezeo yakawa mabaya. Famtanaa Firaunu mimma daahu ilayhi Musa, akajizuia Firauni kutokana na hayo yote aliyomuita Nabii Musa. Akasemaje? Hayo tutakuja kuyaona insha Allah katika kikao kinachokuja katika darsa hii. Famtanaa Firaun, Firaun kwa masikitiko akajizuia, mimma, kutokana na yale mambo ambayo daahu ilaihi Musa, Musa alikuwa anamwita kwa njia ya upole, njia ya ukaribu. Kwa hivyo hizi zilikuwa ni aya takriban 5 ambazo tumezisoma leo. Ya kwanza, hal ataka hadithu Musa, je, imekujia ewe mtume wangu hadithi ya Nabii Musa? Idh, kumbuka ule wakati ambao nadahu rabbuhu, alimuita yeye Mola wake, yani Mola alimuita Musa bilwadi almuqaddas, katika jangwa au katika bonde lililotakaswa na Mwenyezi Mungu. Bonde hilo jina lake linaitwaje? Tua, linaitwa bonde la Tua. Huko alipomwita akamwambia, idhhab ila firauna, nenda kwa Firauni. Rasmi kabisa tunakupa utume na ujumbe rasmi, nenda kwa Firauni, innahu tagha, hakika Firauni amekusha kupetuka mipaka. Musa alikataa taban. Kwanza alijenga hoja kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naogopa kwenda kule, mimi nimeua mtu sababu ya kutoka kule Misri kukimbia, mimi nimeua, kwa hivyo naogopa wataniua. Lakini pia mimi sisemi vizuri, sifahamiki. Lisema hapa Nabii Musa alikula makaa ya moto, kwa hivyo alikuwa anazungumza kama mathe hivi fulani fulani. Anamwambia bana, basi nakuomba ya Rabbi, ndugu yangu Nabii Harun naye vile vile umchague awe mtume, nifuatane naye kwenye kazi hii, kwa sababu watu wa batili wakiamua kuipinga haki wanaweza wakatafuta sababu ndogo tu, wakamwambia we Musa, acha kutuletea mambo yaliyokuwa hayaeleweki hapa. Hivi huyo Mungu kakosa watu wote wa kututumia sisi mitume wanaojua kusema vizuri mpaka tutumie mtume wewe king'ong'o? Yaani Mungu kakosa mitume wote mpaka tutumie mtume mathe mathe. Hivyo wanaweza kutumia hoja hiyo, si hoja, lakini wanaweza kutumia kwamba jamani, naona eti huyu ndo mtume wa Mungu, hebu sema sambusa tambutha. Mtume anasema tambutha, hii sambusa sio tambutha. Haya, hiyo pia ikawa ni hoja ya kupinga utume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambia haya, na Haruni naye twakuchagulia ni mtume mwenzio. Wakenda huko. Sasa huko alikokwenda, faqul, nenda ukamwambie, halaka, waonaje we Firaun, ila antazakka, ukajitakasa nafsi yako kutokana na maasi na shirki na kufru, ukaja kwenye iman na taa na matendo mema. Wa ahdiyaka, na mimi nitakuongoza wewe, nitakufundisha, ila rabbika, kuelekea kwa Mola wako ukamjua vizuri. Fatakhsha, wewe utapata kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Matokezeo yakawa mabaya, yakawa mabaya kwa Firaun. Yalikuwaje? Insha Allah tutakuja kuyaona hayo katika darasa inayofuatia. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.